Wewe jamaa mwenye ulikuja street ukanipiga picha, pesa zikakuja ukaziweka kwa tumbo.
Ndio huyu hapa, mwambie.
Ukome hiyo tabia sababu street tushapata viongozi wetu.
Wazito TV.
Hey guys, welcome to Wazito TV 254.
Uonekani, toka hapo.
So by the way, leo hapa tuko na nani?
Street President SP mwenyewe ni.
Okay, SP, by the way, leo nini? Leo tumekutana kutana na wewe huku, umekuwa ukifanya nini?
By the way, leo tumekuwa na organization fulani inajiita Putting a Smile on Them Foundation. Tumetembea Uasin Gishu mzee, tuki put smile kwa street families. Tumeanza na Langa, ndio sasa tunakuja kumaliza na Tao.
So Langa kumekuaje?
Langa imekuwa fiti, vijana wamesmile, wameenjoy, wamepata masabuni, wamepata mafuta, na kwa vijana wamepata macrocs. Unaona hizi viatu, hakuna kijana hata mmoja hata Langa amekunja hivi sura, wote ni kusmile tu juu ya yale mazuri ambayo wamepata leo.
Ehe. Ngoja. Unasema umeweka smile kwa nyuso zao.
Na kwambia tumeweka smile kwa nyuso hao vijana, hata hao wenyewe wanaweza kukuelezea wameenjoy like never before.
Tumekosa Jamuko kuja Sunday bana. Mimi nilikuwa shida tena manguo tena watu wanapigwa makofi huku sasa.
Mimi kama street president sijaiona kitu kama hiyo ikihappen bro. Ati street families wameletewa Crocs mpya, wameletewa sabuni, mafuta, waoge, wang'are, wavae.
Kwa manguo. Imagine.
Sijaona hiyo vitu kwa organization nyingi.
Unasema hujakuwa ukiona.
It's like I'm reading a new book, my friend. Nakwambia ukweli.
So hii nini hii putting smile, by the way, ungependa kuambia aje?
By the way, Putting Smile Foundation ningeweza kuambia majamaa, keep it up.
Ah, nani unaweza sema ni nani alikuteka?
Msiwachie kwa njia hii kitu.
Kama kwa upanga na ile kuingia ndani unatoa makofi.
Ni kitu inaenda mbali na inasaidia maisha ya wengi by the way.
Kama gari yenyewe ikikupeleka kukurudisha tena narudi mguu.
Muendelee hivyo hivyo na muendelee ku upgrade. Next year wakikuja isikuwe tu ni hii ya leo, ikuwe ni kama kutafutia vijana biashara, kukombolea vijana nyumba, kitu kama hiyo.
Poleni, poleni.
So waendelee hivyo hivyo.
Na wewe unaona wanaweza badilika wakuwe kama hizo organization zingine?
Putting a smile on them, kitu ya kwanza najua ni watu watasaidia street families. Hawezi kuwa kama hao hiyo organization zingine, sababu unajua kwa street kuna vitu mbili mzee. Kuna mtu mwenyewe ako na muda wa kusaidia street families na kuna mwenye aliuza ng'ombe ushago akuja afanye kazi ya kusaidia street families. Hao ndo nakujanga wanaweka maofisi, wakishapata kenye wanataka wanaenda. Lakini Putting a Smile on Them ni organization imekuwa founded na mwenye amekuwa street. Ina maana hakuna kuchange, wanaelewa shida vijana wa street.
So by the way, wewe umekuwa street kwa muda gani?
Mimi nimekuwa street for about 18 years. Wacha niseme 18 lakini ni over 18 years.
Okay, ni nini ushaipatana naye kwa street huko ama ushaipatana tu naye kwa hiyo life mpaka sasa hii hutaisahau?
Mimi kitu yenye nishaipatana nao kwa life ambayo singeisahau ni hao ma opportunists. Jamani kuja akaniingisha box sababu nilikuwa na talent. Akaniambia sasa wewe nitakurekodia ngoma, nitakufanyia nini, akanipiga picha. Pesa kutumwa zote kwa tumbo. Hiyo ni ile kitu yenye siwezi sahau kwa life yangu.
Zilikuwa pesa ngapi?
Hiyo siwezi sema sababu yeye alitumiwa, lakini nina uhakika pesa ile siwezi taja, anajijua.
Haujataja jina hao.
Wewe jamaa mwenye ulikuja street ukanipiga picha, pesa zikakuja ukaziweka kwa tumbo.
Ndio huyu hapa, mwambie.
Ukome hiyo tabia sababu street tushapata viongozi wetu. Kam tena tutakushow.
Mwambie maneno ya mwisho tukimalizia.
Maneno ya mwisho ni aje, nyinyi ma opportunists, msikie sisi ni monkey. Mkijaribu kutupiga picha mnatupea chakula alafu mnaenda.
Tumia wazungu.
Tumesoma siku hizi tutajiongoza wenyewe. Mkikuja this time round mtakutana nayo.
Sawa sawa, wacha tumalizie. So wacha tumalizie hapo. So guys, see you in the next video. Hapo.
Wazito TV.